Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma. Nipo hapa Dodoma wakati huu wa bunge la bajeti, tukiendelea kuchakata bajeti hii ya serikali. Lakini tarehe, kwa masikitiko makubwa, naomba niseme masikitiko yangu ambayo yametokana na ajali ambayo imetokea tarehe 9 ya mwezi wa 4, ajali iliyosababisha vifo vya wafanyabiashara 13 wa halmashauri ya Songea na halmashauri ya manispaa ya Songea. Ndugu zangu wana Ruvuma, wana Songea, naomba nichukue nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa ndugu zetu hawa ambao kimsingi wamepoteza maisha kutokana na ajali hiyo ambayo imesababishwa na fuso, wakiwa wanaenda katika mahangaiko yao ya kujitafutia riziki, na wamepata hiyo ajali. Kwa kweli naomba nitoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote waliofikwa na msiba huu, na sisi kama wanaruvuma wenzenu, mimi kama mbunge wenu wa viti maalumu nimeguswa sana na jambo hili. Kwa kweli najua maumivu mlionayo ndugu zangu wafiwa ni makubwa mno, lakini kwa namna moja nyingine ya pekee zaidi, sisi kama wenzenu, kama ndugu zenu, tunachotakiwa kukifanya ni kuwapa faraja, na faraja tunayowapa ni kama hivi, na wakupeni pole nyingi sana ndugu zangu. Na niseme tu kwamba hiyo ni njia yetu sisi sote, kama binadamu wote tutapitia hiyo njia. Kama ukizaliwa na kwa namna nyingine yoyote ile, lazima tutapitia hiyo njia, na kila nafsi itaonja mauti. Lakini jambo hili halivumiliki kwa sababu unapozungumzia kifo, hakuna anayehitaji kutangulia, lakini ndio watu ambao tulikuwa tunawategemea katika nguvu kazi ya mkoa wetu wa Ruvuma, katika kuhakikisha kwamba wanachangia pato la taifa, lakini wanachangia maendeleo katika mkoa wetu wa Ruvuma, lakini pia katika kutunza familia zao. Ndugu zangu wafiwa, nawapa pole sana. Mimi niseme tu ndugu zangu, ingepashwa tuwe wote, lakini kutokana na mgawanyiko wa majukumu haya naahidi nikirudi basi nitapata fursa nzuri ya kuja kuwaona, kuwatembelea na kuwapa pole katika kipindi hicho ambacho nitakuwa nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini katika kipindi hiki cha majonzi niseme tu kwamba tuko pamoja na Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho mnaendelea katika hali ya majonzi. Na nichukue nafasi hii pia kutoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Thomas Laban, lakini pia nitoe pole kwa mbunge wa jimbo la Peramiho Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama. Na leo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bajeti ya Waziri Mkuu nimepata kuizungumzia barabara ya Likuyufusi Mkenda ambayo kimsingi nayo pia inaelekea huko huko ambako kama itatengenezwa barabara hii itapunguza ajali nyingi za barabarani. Naomba ndugu zangu mpokee pole yangu na Mungu awabariki sana. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi ambayo tumeipata, taarifa ya jeshi la polisi inasema hivi kwamba waliopoteza maisha ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Happy Msemwa, Jafari Juma, Hidaya Salumu, Biesha Yahaya, Mustafa Ali, Mwanaisha Hamadi, Juma Saidi, Boniface Christopher Msuya, Deogratias Kristo Mapunda, Simba, Mama Faraja, Aidha, katika ajali hiyo majeruhi waliotambuliwa ni Hamisi Yasini Mbawala, Christopher Pius Banda. Kwa hiyo waliopoteza maisha ni wafanyabiashara 13 kama ambavyo nimewataja, lakini ambao mpaka sasa hivi wana majeraha na wako katika hospitali ya mkoa wa Songea ni Hamisi Yasini Mbawala na Christopher Pius Banda. Basi katika muktadha huo tunawaombea sana hawa ambao wamepata majeraha waweze kupona haraka, lakini wengine ambao Mwenyezi Mungu amewachukua basi tunaomba pia wapumzike kwa amani.